Kukabiliana na timu ya Comoro katika mapambano ya kufuzu kwa kipute cha AFCON Jumatatu usiku ugani Kasarani. Timu ya Kenya itakosa huduma za mshambuliaji matata Michael Olunga, ambapo mwanahabari wetu wa michezo Stephen Kiprop anaripoti zaidi.
Takriban mwaka mmoja tangu Kenya kuambulia sare ya 1-1 dhidi ya Togo, timu ya taifa ya Harambee Stars kwa mara nyingine inashuka dimbani ikikabiliwa na kibarua cha kuwatandika viongozi wa kundi G Comoro ili kuimarisha nafasi ya kufuzu kwa kombe la taifa bingwa barani Afrika mwaka wa 2022. Hesabu za Kenya hata hivyo zimeonekana kuwa na ugumu zaidi baada ya kubainika kwamba mshambuliaji tegemezi Michael Olunga atakosa mtanange huo kutokana na tishio la janga la korona. Hata hivyo, kocha Jacob Ghost Mulee aliyetaka Wakenya kumfikisha kizimbani baada ya mechi hiyo ana mpango wa kuwapiku Comoro kutumia silaha za ziada.
Kuna mtu ana jeraha lolote, kila mtu yuko katika hali safi kabisa ya kuweza kucheza katika mechi ya kesho. Ni mshambulizi tu Olunga ambaye tutamkosa, lakini wale wengine ambao tuliwaita hawako timamu kabisa. Nairobi huwa ni mahali ambapo kutoa pointi 3 huwa si rahisi. Kwa hivyo ni timu ambayo tukiangazia tunaiheshimu, lakini hatuiogopi.
Kikosi cha Kenya kimepigwa jeki kufuatia urejeo wa mlinda ngome mahiri Arnold Origi ambaye amekuwa nje kwa muda.
Yeah, I'm not afraid to say that I'm here for something big. I'm not here just for the cups, and I know it comes with pressure, but I always believe that pressure is good, because pressure makes you do the right things right.
Comoro inaongoza kundi G kwa alama 4, alama 2 zaidi ya nambari 2 Kenya, Togo na Misri ikishikilia nafasi ya pili na tatu mtawalia. Mashabiki hawataruhusiwa uwanjani huku mkondo wa pili ukipigwa tarehe 15 kule Comoro. Ni siku takriban 20 tangu Jacob Ghost Mulee kutwikwa jukumu la kuliongoza timu ya taifa. Mulee sasa akitarajiwa kukalia mtihani wake wa kwanza dhidi ya timu ya visiwa vya Comoro. Swali ambalo linasalia sasa ni je, Mulee atacheka baada ya mechi hii ama itakuwa ni kilio? Hili tutaling'amua siku ya Jumatano saa 1 za usiku ugani Kasarani. Stephen Kiprop, runinga ya TV47 Michezo.